Na nimekuja na ubunifu, kifaa ambacho nimekibuni kwa ajili ya kutoa huduma kwenye viwanja vya ndege. Na hapo mbele yenu pia kuna ndege na kuna mfumo ambao nimeudesign pia na nimeufunga kwenye ndege hiyo modo ambayo mnaiona hapo mbele yenu, ikiwa ni mfumo kwa lugha ya kitaalamu tunaita ground anti-collision, aircraft anti-collision system. Kwa mfano unataka kuitoa ndege, sema abiria washashuka, ndege inatakiwa iende service sehemu husika kwa ajili ya kufanya service. Hakuna budi kusema unataka kuwasha engine za ndege, kuitoa ndege kuisogeza kwenda sehemu ya matengenezo. Badala yake tunatumia support za magari ambayo pengine mengine anatumia umeme, mengine anatumia engine pia, lakini at least gharama ya mafuta ambayo inaweza kutumika kwenye magari isilinganishwe ikawa sawa na gharama ambayo unaweza ukawasha engine za ndege. Kama hapo mnavyoona ni kigari ambacho kimedesigniwa. Kigari hichi kinatumia remote control. Mtumiaji wa hichi anakuwa ni dereva, ni mtu mmoja tu, na ambaye hauhitaji tena kuweka watu kule pembeni na kushoto kulia, kwa sababu kadri unavyokuwa ina uwezo kwenda mita 400 na ukaweza kuview side zote. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwa kinafanyika, remote hii ina control kigari, kigari kinaweza kutembea chenyewe. Ni kigari ambacho ni rechargeable cha umeme, akihitaji kuweka mafuta, ukaunguza mafuta, ukachafua mazingira, ukachafua hali ya hewa, lakini pia ukapata gharama za uendeshaji wa biashara yako kama mmiliki wa kampuni, ukatumia pesa nyingi sana kununua mafuta kwa ajili ya kufanya hiyo operation ya kusogeza ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mbadala yake ndio hichi kitu ambacho tumekidesign hapa kama mnavyokiona. Hichi kitu kinatumia umeme, kitatoka kinaenda kwenye ndege, kikifika kwenye ndege pale kwenye mguu wa ndege wa mbele, kinafika kinafanya mechanism ya kulock tairi, inafanya pale ndege itainuliwa juu, na pia utaweza kuitembeza ndege kuelekea uelekeo unaotaka. Sasa hii remote ina display, ina kioo hapa ambacho kinaonyesha taarifa zote ambazo zinakuwa zinafanyika katika zoezi zima la uhamishaji ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia ina taa. Hizi taa tunaweza tukaziita tu traffic light kwa sababu ni kama zile ambazo zipo kwenye traffic light barabarani. Kuna kijani, kuna hii tunaita amba na ipo rangi nyekundu, taa nyekundu. Pia zote hizi na ambazo zipo kwenye remote zipo kwenye ndege. Utajiuliza kwa nini zinakuwepo hapa na zinakuwepo kwenye ndege. Si wakati wote utakuwa una operate hii zoezi ukiwa unaangalia kwenye remote. Kwa hiyo tumeweka mpaka kwenye ndege chini pale, kiasi cha kwamba wewe unaweza ukaona muda wote kinachoendelea. Kama ukiangalia kwenye remote unaona, ukiangalia kule unaona. Ikiwaka taa ya kijani wakati unafanya zoezi letu, manake inakuashiria uko kwenye sehemu salama, unafanya zoezi katika hali salama, unakuwa katika safe mode. Ikija kuwaka hii amber light ni taa ya tahadhari kwamba unatakiwa uchukue tahadhari kwamba unapoelekeza ndege ama unapoivutia ndege unakaribia kwenda kwenye hatari ya kugonga ama kuigongesha ndege na kitu chochote kile ambacho kinaweza kikawa ni kizuizi hapo uwanjani. Ikija kuwaka taa nyekundu manake umefika sehemu ya hatari na unagonga. Pia unaweza ukapitiwa. System hii imesetiwa kiasi kwamba endapo ikitokea umepitiwa, basi taarifa itakuja, I mean remote itatuma taarifa kwenye kigari kile ambacho unakiendesha kisimame mara moja. Mfumo huu umetengenezwa kufanya kazi wakati wote, unaweza kutumia usiku pia kwa sababu una taa kama zinavyoonekana. Hizo taa unaweza kuziwasha kwa usiku kuna giza, lakini unataka kusogeza ndege yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nimebuni project ambayo kitaalam inaitwa Pneumatic De-icing System. Pneumatic De-icing System ni moja ya system inayotumika kuvunja barafu linalofanyika katika mabawa ya ndege, na barafu hili huwa linafanyika mara nyingi zile ndege zinazokuwa zinasafiri katika masafa marefu huwa zinachukua muda mrefu katika kukaa katika ile altitude ambayo temperature huwa ni ndogo. Kama tunavyofahamu, altitude kile ikiongezeka huwa temperature inakuwa inapungua. Hivyo ile ndege inavyosafiri katika masafa marefu huwa kuna kuwa na tabia ya kufanyika kama barafu katika yale mabawa ya ndege, na barafu hili huwa lina athari kwa sababu bawa la ndege ndiyo sehemu muhimu ambayo tunaifahamu kwamba inatumika katika kuzalisha ile force inayoifanya ndege kuinuka. Kwa hiyo ufanyikaji wa barafu hili huwa lina Linaleta athari kwanza kupunguza ile performance na ule uwezo wa uzalishaji ile force. Na project hii nimeibuni na kuitengeneza mahususi kwa ajili ya kufundishia na kuweza kumuonyesha mwanafunzi namna gani mfumo huu unaweza kufanyika. Na mara nyingi mfumo huu huwa unafanyika ndege inapokuwa angani. Kwa hiyo mwanafunzi anakosa nafasi wakati wa kujifunza kuona uhalisia wa ufanyikaji wa system hii. Kwa hiyo hii ni system maalum ambayo inatumika katika kumsaidia mwanafunzi anayejifunza uhandisi wa matengenezo ya ndege kuweza kuelewa hii mifumo katika uhalisia wake. Na hii ni project ambayo itakuwa na advantage kubwa kwa sababu kama tunavyoelewa kwamba Tanzania tuna uhitaji mkubwa sana wa wahandisi wa ndege kutokana na kukua kwa industry ya aviation, lakini tunakosa nafasi ya kuwa na wahandisi. Kwa hiyo lazima tuone namna gani tunavyoongeza vyuo na kuwapata wana wahandisi ambao tutawafundisha, lakini hivi vyuo vitahitaji facility za kufundishia, na hii ni moja ya facility au project ambayo itaweza kutumika kufundishia.